Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki. Okay, Yanga wafanya mafia kwa Simba Sport Club. Habari nayo tulio nayo sasa hivi tukiwa katika mitaa ya Msimbazi na Yanga Sport Club, huku asubuhi ya leo ambaye inaonekana kwamba Yanga wamefanya umafia. Habari hiyo imekuwa ni mbaya sana kwa Simba Sport Club ambako Yanga wamefanya umafia kwa mchezaji anaitwa Mozizi. Mchezaji huyu anayetoka Lupopo alikotokea Makambo. Yanga Sport Club walishasema kuwa huyu wanaweza kumsajili wao kwa sababu ya kuwa na mambo kadhaa ambayo wanayaweza kuyasema kwamba mchezaji huyu ametoka katika klabu ya Lupopo ambayo hiyo timu imewahi kufanya biashara na wachezaji na Yanga Sport Club muda mrefu uliopita, lakini wakiwa Simba wakiwa na bishia, lakini Lupopo amekuwa anahitaji kucheza kwenye klabu ambayo anaweza kupata namba. Akiangalia kwa Tanzania hapa klabu kubwa ambayo ni Yanga Sport Club ambaye anaweza kusema kuwa anaweza kupata namba, maana klabu kubwa ya Simba Sport Club ambayo ni taifa kubwa hawezi kucheza pale, maana ameshaona kuwa wapo makonki master ambao ni wameshajiwekea jina kama vile Kagere na pamoja na Boko. Lakini kwa klabu hiyo ya Simba Sport Club wamekiri kwamba huyo jamaa amekuwa anazingua zingua kwetu kwa wao wa Msimbazi, lakini akielekea Yanga Sport Club kwa kuogopa competition ya namba Simba Sport Club. Okay, Lupopo wameamua kufanya biashara na Yanga Sport Club, lakini hii ikiwa bado haijakamilika, tukiwa tunaongea nao kuhusu hapo kuhusu Yanga, yani Yanga wametuma tayari viongozi ili waweze kumchukua huyu jamaa. Habari hii ni kwamba haijakamilika, tikitaka hiyo inataka kupigwa na Yanga ili kumgeuza huyu jamaa kujivunia kwamba Lupopo wanafahamiana sana na Yanga kuliko na Simba Sport Club. Kwa habari hiyo inaweza kuwa ni tikitaka ya kwanza ya kumpiga Simba Sport Club kama Luis Miquissone alivyopigwa tikitaka na Simba Sport Club kuelekea kwao, wakati walioanza kumtafuta alikuwa inaitwa Yanga Sport Club. Katika habari hiyo wanasema pesa ndio kila kitu, lakini hapo kwa Yanga sio kwamba zinatumika pesa, inatumika urafiki wa Lupopo pamoja na Yanga Sport Club. Habari hiyo hapo imekuwa inasikitisha na inahuzunisha kwa Simba Sport Club kwamba Mozizi ameigomea Simba Sport Club kwenda kule kwa sababu ya kuogopa competition ya namba. Okay. Katika habari hiyo hapo kweli ni kwamba Anthony Lugaz ameongea ya kwamba huyo Mozizi muda si mrefu watamtangaza kwa hela yoyote kwamba amesainishwa Yanga Sport Club, maana maongezi yote shakamilika, bado tu siku ya kusainishwa huyo jamaa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo FABIDIGO.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.